Ni sehemu ya tano ya simulizi inaitwa Siku Tatu Kabla ya Kifo Chake, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo tuliona kwamba Maua pamoja na rafiki yake Rozana walikuwa wamesimama tu barabarani wakimsubiria mdogo wake na Masumbuko ambaye anaitwa Justina, ili kusudi wapate kujua habari mbili tatu kumhusu kaka yake huyu Masumbuko. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 5. Walipiga soga za hapa na pale wakiwa hapo hapo hadi pale walipoweza kumwona Justina alikuwa anachipukia kwenye barabara hiyo. Walikaa kimya kusudi kumsubiria afike karibu yao. Justina, vipi habari yako? Ilikuwa ni mara baada ya Justina kufika usawa wao ndipo sasa Rozana alipoweza kumsabahi. Rozana alikuwa anamjua vizuri kabisa Justina kwa kuwa aghalabu amekuwa akikutana. Justina alizidi kumzoea Rozana hasa mara baada ya kujua kwamba kaka yake alikuwa anafanya mazoezi kwenye gym ya msichana huyo. Salama tu dada, vipi kwema? Justina alijibu vile. Ndiyo kwema tu, samahani tumekusubiri sana wewe hapa kwa muda mrefu sana. Justina alishtuka kidogo na huku alikuwa anawatazama tu hawa watu wawili ambao bado walikuwa kwenye gari. Kuna usalama kweli jamani? Ya usalama uko tena mkubwa tu. Ni wasiwasi wetu ndio umetufikisha hapa kuonana na wewe, alizungumza vile Rozana. Wasiwasi gani huo? Sisi ni marafiki wakubwa kabisa wa kakako Masumbuko, alizungumza vile Rozana, kisha alinyamaza kidogo akiwa anamtazama tu Justina kwa udadisi ili kusudi kuona kama anachokizungumza kilikuwa kinagusa sehemu husika. Alimuona Justina alikuwa ameweka utulivu kusikiliza kwa shauku kweli kweli, na kisha Rozana aliendelea. Ni majuma mawili sasa hivi hatujamuona kabisa kakauka akija kwenye mazoezi na hatujui kabisa nini tatizo, na sio kawaida yake kabisa. Justina alishusha pumzi nzito akiwa anatafakari tu jambo kabla ya kuwatazama tena usoni. Tafadhali tunaweza kuongozana pamoja mpaka nyumbani kwenu kusudi walau tuweze kumuona Masumbuko. Kabla hata Justina hajapata jawabu la kuambia, Maua aliwahi na kisha kuzungumza vile. Justina alimtazama tu usoni kabla ya kumgeuzia macho Rozana. Sawa, hakuna shida. Justina hakuwa na sababu ya kuwakatalia watu hawa. Hakuona kama kuna ubaya rafiki zake kwenda kumjulia hali Masumbuko. Kwa sasa akajiingiza kwenye gari na yeye na kisha wakaongozana pamoja kuelekea nyumbani. Hawakutumia muda mwingi sana barabarani. Punde tu walikuwa wameshafika nyumbani kwake na Justina. Wakati wanaingia hapo nyumbani, nyumba walikuta ilikuwa ni pweke mno. Hakukuwa na mama yake wala Masumbuko mwenyewe, wote hawakuwepo. Justina aliita sana lakini hakukuwa na mapokeo yoyote yale ya wito wake. Hata sio atakuwa ameenda wapi, alizungumza vile Justina. Alikuwa anaendelea kuita tu mpaka alipoweza kuitikiwa na kakake ambaye alikuwa nyuma ya nyumba. Walikwenda kule kule nyuma ambako Masumbuko alikuwa anakaa huko mara kwa mara. Walimkuta Masumbuko alikuwa anasikiliza muziki kwenye redio yake tulivu kabisa ambaye alikuwa nayo. Alipowaona Maua pamoja na Rozana alishtuka kweli kweli, akiwa anaonekana kutoamini kabisa kama watu wale wameweza kufika pale nyumbani siku ile. Aliwakaribisha vizuri tu, walikaa kwenye benchi ambalo walikuwa wamekalia yeye. Oh jamani, msikae hapa, ngoja ngoja kwanza mkaletwe viti. Justina, nenda hapa na Masumbuko, usijali, hapa hapa panatutosha vizuri tu. Amoni kama hapa ni pachafu jamani, hapafai kukaliwa na nyinyi. Usijali kabisa Masumbuko, sawa. Hata sisi wenyewe hapa tulipo ni wachafu vile vile. Tumetoka kwenye mazoezi hivi ambavyo natuona hapa, alizungumza vile Maua. Masumbuko alitulia na alikuwa anavuta kipande cha ubao na kukaa mbele ya wasichana wale. Walipomtazama waliweza kuhisi jambo na walihisi kwamba Masumbuko hakuwa sawa kiafya, kwa sababu hata mwili wake ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa dhaifu kwa kiasi fulani. Karibuni sana nyumbani jamani, hakika mmenishtukiza kweli, sikuwa nimetegemea kabisa kama mngeweza kufika hapa siku moja, alikaribisha vile bwana Masumbuko. Hapana, kwa nini useme hivyo Masumbuko? Ina maana kwamba sisi hatuwezi kufika kwenu na kukujulia hali? Hapana, sijamaanisha hivyo Rozana. Sawa Masumbuko, usijali, nimekuelewa.
Sio wewe tu, hata mimi imenishangaza kweli kweli kama siku moja eti ingetokea na kuja nyumbani kwangu, alizungumza vile Rozana. Ni kweli kabisa, Rozana alikuwa anaishi mwenyewe. Hapo kabla kaka yake hajasafiri walikuwa wanaishi pamoja kwenye nyumba yao hiyo ya urithi ambao waliachiwa na wazazi wao. Mama yao ndiye ambaye alianza kufariki kwa maradhi ya kawaida tu, na kisha mara baada ya miaka miwili mbele baba yao pia alifuatia kufariki mara baada ya kushambuliwa na saratani ya koo. Hivyo sasa amekuwa akiishi mwenyewe tu kwa zaidi ya miaka 5 sasa, mara baada ya kaka yake kubadilisha uraia baada ya kufanikiwa kupata kazi iliyokuwa inamuingizia kipato kizuri huko nchini Uholanzi. Yeye alikuwa ni msimamizi wa kila kitu na vyote vile vilikuwa ni vyake mara baada ya kukabidhiwa sasa na huyo kaka yake. Masumbuko alimezia tu kile ambacho alikuwa anahitaji kuendelea kuzungumza mara baada ya kumwona Rozana alikuwa anahitaji kuongea zaidi. Aliyesababisha hata leo ukaniona hapa Masumbuko ni huyu hapa Maua, alizungumza pale Rozana kisha aliweka kituo. Maua alimtazama tu Rozana kwa mashaka. Hakuwa anategemea kabisa kama eti angezungumza haraka namna ile kuhusiana na ufikaji wao hapo nyumbani. Hata hivyo hakuwa na namna kwa sababu tayari alikuwa ameshalazimishwa kuzungumza. Masumbuko hakuweza kumtazama Maua moja kwa moja usoni, na sio kwamba alikuwa anamuogopa. Masumbuko hakuwa amezoeana kabisa na Maua, na kile kitendo cha kukutwa na msichana huyu kule barabarani akiwa peke yake msituni, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa analia sana, ndio kikamnyima kabisa ujasiri wa kumtazama mwanadada huyu moja kwa moja usoni. Masumbuko, kilichonileta mimi hapa nyumbani kwako ni hii hapa simu yako. Ulisahau kwenye gari siku ile ambayo tulikusaidia kule. Sasa nikawa na wasiwasi mno, najua ulikuwa unaitafuta sana hii simu. Da, nakushukuru sana Maua, ni kweli kabisa nilitafuta sana mpaka nilikata kabisa tamaa. Nilikuwa naamini labda pengine nitakuwa nilipotezea kule kule barabarani. Sidhani kama itakuwa ni nzima, lakini alishukuru vile Masumbuko. Hapana, ni kweli kabisa imeharibika, bila shaka iliingia maji. Asio kitu, bora laini zangu ziko salama basi. Kama ni simu nitatafuta nyingine tu wakati nitakapopata pesa, alijibu vile Masumbuko, na huku alikuwa anapokea simu ile. Maua akajiona fahari kweli kweli kuweza kufikisha simu ile mikononi mwa kijana huyu, na kitu kilichowashangaza Maua pamoja na Rozana hata Justina pia ilikuwa ni mara baada ya Masumbuko kuipokea simu ile. Alifunga upande wa nyuma akatoa betri kisha akazichoma laini mbili kutokea kwenye simu ile. Betri ile aliitia kwenye mfuko wake wa shati, akafikiria kwa muda na kisha alitoa na kuitupilia mbali. Hata ile simu pia aliitupa kabisa kisha kuzigeukia zile laini. Akazitazama laini zile, alijua fika kabisa kwamba bado zilikuwa na uwezo wa kufanya kazi. Hata hivyo aliichukua laini moja moja mkononi mwake na kisha kuzivunja zote. Kaka, vipi tena, mbona unazivunja sasa laini? Unadhani lab lab lab? Alizungumza pale Justina, lakini Masumbuko akamtaka mdogo wake utulivu, hata akaifanya kauli yake kukwamia njiani. Alipomaliza kuzivunja alivitupa vile vipande na sura yake ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa ni mwingi wa tabasamu. Ingawa nina mengi sana kujiuliza kichwani mwangu kuhusiana na kwa nini uniache ghafla, lakini sitakiwi kabisa kuwa kama ambavyo nilivyoipokea hali hiyo kwa mara ya kwanza. Nafsi ya Masumbuko ilikuwa inazungumza vile. Maneno yale makali ya mwisho ya Ana na kumfukuza kabisa Masumbuko kama mbwa koko yalimpatia ujasiri kijana huyo na kumwongezea ufikirivu ulio bora kabisa, hata akajiona alikuwa ni mpuuzi kwa kulazimisha kuyapandisha maji mlimani. Tabasamu liliendelea tu kunawiri usoni mwake, hata hakujali kabisa kama mboni sita za macho zilizokuwa na uwezo tofauti tofauti wa kuona zilikuwa zinamtazama yeye muda ule. Nimekuacha rasmi kabisa uendelee na maisha yako na huyo mwanaume wako mpya ambaye umempata. Sijakuchukia hata kidogo, nakupenda na kamwe huwezi kabisa kufutika katika akili yangu. Hata nikija kumpata mbadala wako bado nitaendelea kukuanza tu. Alikuwa anahitimisha kuanza vile Masumbuko. Lakini hizi hapa ungeweza hata kuzitumia kwenye simu nyingine kama ili haifanyi kazi tena. Maua aliweka wazi wasiwasi wake mara baada ya kuona Masumbuko alikuwa amevunja kabisa laini zote. Masumbuko alimtazama kidogo tu kabla haja kuepesha macho yake na kutazama pembeni. Nahitaji kuzifuta kumbukumbu zangu zote kichwani mwangu, alizungumza vile Masumbuko. Alinyamaza kidogo na huku alikuwa anavisugua vidole vyake vya mikono mara baada ya kuvikutanisha pamoja viganja vyake na kisha aliendelea.
Najua haiwezi kabisa kuwa rahisi kulifanya jua lichomoze magharibi, lakini kile ambacho naamini ni juhudi za mwenye nia. Juhudi za mwenye nia hazilingani kabisa na nadharia ambazo tunaunda wanadamu kwa ajili ya kuaminisha wengine kwamba kila kisichowezekana sehemu moja basi inawezekana kinawezekana sehemu nyingine. Juhudi hizo ndizo pekee ambazo zinaweza kututengenezea njia hata tukapata msemo wa penye nia pana njia. Aliwatazama wote kabla ya kuachia kicheko kidogo Bwana Masumbuko, na mashavuni mwake alikuwa na tabasamu tu, cheko la kujiona yu sahihi kwa maamuzi yake, na huenda kama angeendelea kuwa king'ang'anizi kwa Ana basi angewehuka kabisa na kuwa kichaa. Nahitaji kusahau. Alimaliza kuzungumza vile Masumbuko. Maua alikaa kimya tu akiwa anatafakari maneno hayo, na kwa alikuwa anavuta kumbukumbu ya tukio ambalo liliwahi kujitokeza. Masumbuko kuwa kule barabarani msituni tena usiku wa manane haikuwa ni hali ya kawaida kabisa. Hapa sasa ndio alikuwa anapata uzito wa hisia zake ambazo alikuwa anazihisi kwamba tukio lile halikuwa ni bure. Rozana kwa kuwa hakuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimejiri kwa Masumbuko, ilimbidi sasa aulize. Masumbuko, vipi, uko sawa lakini? Masumbuko alimtazama tu mdogo wake na kisha alivuta pumzi kwa wingi ndani ya mapafu yake. Justina hakuona kama ingelikuwa ni busara kuendelea kubakia pale, akiendelea tu kuyasikiliza mazungumzo ya marafiki wale. Kwa hivyo sasa akanyanyuka na kisha kuaga watu wale kwamba alikuwa anawaacha kidogo. Masumbuko alimuita mdogo wake na huku alikuwa anajipapasa mfukoni mwake ambako alitoa noti ya shilingi 2000. Jamani, samahani, maongezi yalikuwa yanataka kunifanya nishindwe hata kuwakaribisha ipasavyo. Haya basi, naomba nielezeni mnatumia soda gani? Aliuliza pale Masumbuko, na huku alikuwa anajua fika kabisa kwamba ana swali la kijibu kutokea kwa Rozana. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Masumbuko, unadhani sisi ni wakaji sana? Hapana, alizungumza pale Rozana. Kwani kunywa soda ama kinywaji chochote kingine ambacho umekarimiwa na mwenyeji wako kuna hitaji muda gani jamani? Aliulizwa vile Rozana. Alikosa kabisa majibu, alibaki akiwa mwenye kutabasamu tu. Ah, isiwe tabu basi, mimi niletee soda yote ile. Mimi naomba ninunulie biskuti tu, maana soda sitoiweza. Biskuti bila kuwa na kinywaji chochote? Ama ngoja, Justina. Hapana Masumbuko, usijali. Hiyo tu biskuti mimi itanitosha, sawa? Aliwahi kuzungumza pale Maua. Masumbuko ambaye alikuwa anajiandaa kutoa pesa nyingine alisita. Justina aliondoka na alikuwa anawaacha watu wale nyuma yake. Kimya cha muda kilipita kabla ya Masumbuko kumgeukia Rozana na kumjibu swali lake. Mimi niko salama kabisa Rozana, na sina tatizo lolote lile. Ni kweli kabisa, haikuwa ni uongo hata kidogo. Masumbuko alipaswa kuwa salama na sio kama yule ambaye alikuwepo mwanzo. Alikuwa na mambo mengi kweli kweli ya kufanya, kwa hivyo bila kukubaliana na hali ungekuwa ni ujinga tu. Pengine angaishuhudia familia ile ambayo alikuwa anamtegemea kudhalilika na kuendelea tu kukumbatia ujinga ule. Labda pengine angeendelea kuwa king'ang'anizi na kumfuatafuata Ana ikiwa bado hajakutana na mwanamke ule na kuipata ile stahiki ambayo ndio alikuwa anaamini kwamba labda ndio aliyokuwa anaitafuta. Yaani kung'ang'ania kuendelea tu kumfuata mtu ambaye unampenda ili wala mzizungumzia tofauti zenu na kujua wapi ambako lilianzia tatizo, halafu mrejee hapo kwa kutengeneza upatikane uelekeo wa kueleweka. Leo hii anakutana na kashfa pamoja na maudhi ya kudhihakiwa na kudhalilishwa mbele ya mama mkwe wake mtarajiwa. Hayo yote yalimuuma kweli kweli Masumbuko, na kamwe kumbukumbu zile zisingeweza kabisa kufutika kiwepesi akilini mwake. Kitendo cha kukutana na Ana nyumbani kwao na kisha Ana kuzungumza kejeli ambazo zilikuwa zinarandana kabisa na matusi kilimfedhehesha kweli kweli Masumbuko, na tena kilimfedhehesha kupita kiasi. Hata kama alikuwa anapenda Ana zaidi ya vile ambavyo alikuwa anadhaniwa, lakini sio kwa kejeli kama zile ambazo alikuwa amepatiwa. Alipiga moyo konde, aliamua kupa moyo wake usugu hata kama ile ilikuwa ni tukio lake la kwanza kabisa kumtokea. Usaliti wa mapenzi unauma kweli kweli, lakini kuna muda pia unatakiwa kujiuliza, je, maumivu hayo unayojipatia ni tiba ya kulitibu tatizo? Kama ni hapana, basi mwanadamu yoyote ule anatakiwa kutambua kwamba kila lenye mwanzo lilipaswa kuwa na mwisho. Haijalishi litakuwa lilianzia wapi. Masumbuko alikuwa anaendelea tu kuikumbuka kauli ya mama yake kila wakati, kauli ambayo hakuwa na uelewa nayo kabisa, lakini hakuona kama ilifaa kupuuzwa. Kwa hivyo hiyo pekee ikawa ni darasa kamili kwake. Hata hivyo, kabla ya kurejea kwenye utulivu wa nafsi, alikumbuka kwamba alikuwa amejishusha sana na kujipatia yeye makosa.
ili hali alikuwa hajui kabisa sababu za kuachwa zilikuwa ni zipi. Alijishusha kwa kiasi kikubwa sana na kujifanya mpumbavu. Hata kila siku alikuwa ni yeye na nyumbani kwake na Ana tu. Alikuwa anakwenda rudi nenda rudi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba labda kama angekutana naye Ana ana kwa ana, huenda wangezungumza na ikajulikana sababu na kisha wakae chini na kuyamaliza. Kile kilichotokea mara baada ya kukutana na Ana ndicho sasa kilichofanya anaikumbuka kauli ya mama yake kindakindaki, Zaki sio daraja dogo. Alipatia uzito kauli hiyo kwa sababu kila ambapo alikuwa anatafuta sababu ya kuachwa kwake, alijikuta alikuwa anaangukia kuwaza kwamba itakuwa ni pesa tu. Aliona bora tu kujiweka mbali naye ili kusudi aitafute hiyo pesa kwa nguvu zote, na alikuwa ni jambo jepesi kabisa kujiweka mbali na mtu ambaye alikuwa anampenda zaidi katika maisha yake. Na hata hivyo aliona kwamba kuna namna ya kuweza kurejesha penzi lake na likakaa sawa sawa kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Aliyakumbuka maneno yote ya kejeli ya Ana kiasi kwamba akajikuta alikuwa anaumia kwa mara nyingine tena, na akaonekana alikuwa anajichekesha mwenyewe tu katika namna ya kujifariji. Mbele za watu wale alikuwa anaendelea tu kuwa msiri wa kile ambacho kilimtokea. Hata alikuwa kwenye hali ya kutokuwa sawa, hata akashindwa kabisa kuonekana kwenye uwanja wa michezo. Alidanganya akidai kwamba mambo mengi yalikuwa yamemzonga kiasi cha kukosa kabisa nafasi nzuri ya kufanya mambo mengine, na kwa Rozana hiyo ilikuwa ni rahisi kabisa kuelewa. Lakini kwa Maua alikubali tu ile kukubali yaishe. Lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba kijana huyu hakutaka kabisa kuzungumza ukweli. Hakukuwa na njia yoyote ya kumlazimisha azungumze jambo. Kwanza unamlazimisha aseme unachotaka ili waje. Hapa sasa waliamua kumwacha tu na kukubaliana na kile ambacho alikuwa anazungumza. Nilikuwa na wasiwasi sana na afya yako Masumbuko, alizungumza vile Maua kwa sauti ya upole kabisa, na wote wakawa kimya tu mara baada ya kumwona Justina alikuwa anaingia na vile ambavyo alikuwa ameagizwa. Aliwakabidhi na kisha kuondoka tena katika eneo hilo. Nashukuru sana Maua kwa kujali, na hii ya leo imenitia nguvu sana, sio siri. Imenitia nguvu na kujiona kwamba kumbe bado niko na thamani ambayo mimi nilikuwa nadhani kwamba ilipotea. Ninayo nguvu ya kusimama tena na kuendelea tu na kile ambacho nilikuwa nimekisitisha, alijibu vile Masumbuko akiwa anaonekana kuwa ni mwenye furaha kweli kweli. Kwa hivyo tutarajia kukuona tena uwanjani kesho ama kesho kutwa? Rozana aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama tu Masumbuko usoni. Nitarejea tena kwenye mazoezi juma lijalo mara baada ya kuyaweka mambo yangu sawa. Napenda kujua hali yako kila wakati. Kama marafiki nadhani tunayo haki ya kujuliana hali. Ni vipi tutaweza kuwa tunawasiliana Masumbuko? Maua aliuliza vile. Alikuwa anaonekana kujali zaidi kuliko hata huyo Rozana. Masumbuko alimtazama tu Maua akakosa jibu la kumpatia na kubaki alikuwa na meza mate kujipatia utulivu wa muda mfupi. Sina muda mrefu sana Maua, nitaweza kununua simu yangu pia, alizungumza vile Masumbuko. Unajua kabisa kwamba tunahitaji mawasiliano Masumbuko, kwa hivyo kabla hujaamua kununua simu unatakiwa kuwa na mawasiliano ya muda. Sio siri umetustua sana Masumbuko kiasi kwamba kama marafiki hatukuona kama ni busara kusubiri hadi urejee bila kujua nini kilisababisha uadimike. Sawa, nitajitahidi kupata mawasiliano kwa hiki kipindi hata kabla sijanunua simu mpya, alizungumza pale Masumbuko. Maua alifungua pochi yake na kutoa simu ambayo alikuwa anaitumia yeye. Wote walikuwa wanamtazama tu Maua. Ilikuwa ni simu ya kisasa na iliyokuwa inaonekana bado ilikuwa ni mpya kabisa. Maua alitoa laini zake zote na kisha alifuta taarifa zake zote zinazomhusu kwenye simu ile na kisha kufanya simu ile ikawa kama ndio imetoka dukani. Alimkabidhi Masumbuko na Masumbuko alishikwa na mshangao mkubwa. Alishtuka kweli kweli kwa kuwa jambo hili hakuwa amelitegemea. Mimi niko na simu nyingine nyumbani Masumbuko, kwa hivyo nadhani hii itakufaa zaidi kwa hiki kipindi ambacho unasubiria kununua simu yako. Na sio kwa muda. Nimekupatia tu kusudi usipate tabu ya kuhangaika kutafuta simu mpya wakati mimi niko nayo hii ya ziada. Masumbuko hakuamini kabisa kusema kweli. Kwa kipato chake cha biashara yake changa hakuwa na ndoto za kumiliki simu iliyokuwa na thamani kama ile kwa kipindi cha karibuni. Ingawa moyo wake ulikuwa ni mzito sana kuweza kupokea zawadi ile ya Maua, hata hivyo Rozana alimsihi aweze kuipokea, na kwa kigezo kikubwa kilikuwa ni kutaka kujuliana hali kila wakati. Walimwachia nambari zao za simu watu wawili ili kusudi pale ambapo atakuwa amesajili laini nyingine basi aweze kuzihifadhi nambari hizo kwenye simu. Mara baada ya mazungumzo mengi baada ya pale, huku akiwa anacheka kwa utani huu na ule, Ikafika muda sasa wale watu kuweza kuaga na kuondoka. Masumbuko aliwasindikiza watu wale mpaka walipo usafiri wao. Alimpatia Rosanna mkono wa kwaheri na kisha akamgeukia Maua. Nakosa maneno mazuri ya kuzungumza, yakawa ni shukurani yenye ujazo. Masumbuko, sio mimi, hata wewe pia unaweza kufanya ambacho nimekifanya kwa mtu mwingine. Hayo mengine yasiwe ni sehemu ya mazungumzo yetu, sawa? Hujui mimi nimefarijika kiasi gani kwa wewe kuweza kuipokea zawadi yangu. Alizungumza vile Maua akiwa anaikata kauli ya Masumbuko ambayo bado alikuwa hajaimaliza. Mara baada ya kile kimya kifupi sasa cha tafakari akamalizia Maua. Na nitafurahia zaidi nikikuona umerejea tena kule kwenye mazoezi. Nitarejea Maua, nitarejea. Na waahidi hilo mara baada ya kuyaweka mambo yangu sawa. Alizungumza pale Masumbuko na kisha waliachana watu wale wakiondoka tu wakimpungia mkono Justina ambaye huyo alikuwa anafanya usafi. Alikuwa anafagia uwanja katika eneo hili la mbele la nyumba yao. Hali hii imenitisha sana Teopista. Imenitisha mno. Unajua ninajiona mimi kila nikimtazama. Unajua najiona mimi kila nikimtazama Ana. Alizungumza pale mwanamke mmoja akiwa anatembea tu sambamba na mwanamke mwenzake ambaye huyu alikuwa anamuita kwa jina la Teopista ama Teo kwa kufupisha. Mkono wake wa kuume mwanamke huyu aliyekuwa anazungumza alikuwa ameshikilia mfuko wa plastiki rangi ya bluu. Ndani yake ulikuwa na mboga mboga za majani na baadhi ya viungo pia. Ni wazi kabisa watu hawa walionekana walikuwa wanatokea kwenye genge moja la mtaani hapo. Kwa nini unazungumza hivyo Teresia? Yule ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Teopista aliuliza vile. Ana amekuwa sikio la kufa siku hizi, yani nakwambia haoni wala hawezi kusikia kabisa kwa Zaki ya Bushiri Dazar. Hivi tunamfanyaje huyu kijana mama Ana? Yule ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Teo aliuliza vile. Wanawake hawa wawili walikuwa ni marafiki wa muda mrefu. Mmoja alikuwa ni mamake na Masumbuko, huyo ndiye alikuwa anajulikana kwa jina la Teopista, na huyu Teresia alikuwa ni mamake na Ana. Kulionekana kulikuwa na jambo zito ambalo wao walikuwa nalijua ama lilishawahi kuwatokea katika zama zao. Jambo hilo lilikuwa linaonekana likienda kurandana na kile ambacho kinatokea leo kwa Masumbuko pamoja na Ana pia. Kilionekana kikiwaogopesha sana hicho, hata wakakosa kabisa amani kila ambapo wanaona watoto wao walikuwa kwenye mfarakano wa kimapenzi. Ni kitu gani kikubwa ambacho kiliweza kuwatokea wanawake hawa hata wakaishi kile ambacho kilichowatokea watoto wao ni sawa na kile ambacho kiliwahi kuwatokea wao? Na ni wao wenyewe ndio ambao wanajua. Lakini kwa yoyote yule ingekuwa ni swala zito kweli kweli kufumbuka. Kwanza, vipi hali ya Masumbuko kwa sasa, anaendeleaje? Niliogopa kweli kweli juzi alipotibwana na mwenzake hata kaondoka akiwa mnyonge. Ana alimwambia mwenzake maneno makali kweli kweli ya kashfa isiyoweza kabisa kuvumilika kiurahisi kusema ukweli. Aliuliza pale mamake na Ana. Alirudi nyumbani akiwa mnyonge kweli kweli ile siku. Hakutaka kabisa kuzungumza kitu chochote na mtu yoyote ule. Hali ile ikazidi kunisononesha na kunitisha mimi. Asubuhi nikashangaa kweli kweli kwa namna ambavyo aliweza kubadilika. Aliamka mapema kabisa na kunifuata bustanini kwangu na kisha kunisalimia. Haikuwa ni kawaida yake kabisa tangu aingie kwenye kutoelewana na mwenzake. Nilimtazama kwa macho aliyonipatia wasiwasi mkubwa. Nikajua kabisa sasa historia inaweza ikajirudia. So nakumbuka kilichomtokea mume wako na mume wangu pia? Aliweka hilo swali mama Masumbuko. Majonzi aliyodumu kwa muda mrefu na kisha furaha katika siku zao za mwisho. Nakumbuka sana tukio lile mama Masumbuko. Limekuwa ni kama ndoto mbaya isiyotaka kufutika kabisa kichwani mwangu. Basi hata mimi nilidhani itakuwa ni hivyo. Ghafla sasa nikajikuta kwenye simanzi ambayo sikuwa najua kabisa imetokea wapi. Nikamuuliza tu kama yuko salama, akasema kwamba hana matatizo. Kivipi sasa? Alisema kwamba ameamua tu kupiga moyo konde na kutazama bahati yake ilipo basi. Unasema kweli kwamba ameshakubali matokeo? Mama Ana alishtuka kweli kweli na kuuliza vile. Hakutegemea kabisa kwamba eti Masumbuko atajinasua kwenye mahusiano kiwepesi kama vile. Watu waliopendana kwa miaka mingi eti leo hii Masumbuko akate tamaa ndani ya majuma mawili tu ya mafarakano yao. Hakuwa anaamini kabisa mamake na Ana. Masumbuko ameamua kujiweka pembeni au hakuwa na mapenzi ya dhati kwa mwenzake huyo? Ilibidi sasa mamake na Ana aulize vile.
Hata mimi nilimuuliza pia maswali kama hayo. Mbona ni mapema sana kujikatisha tamaa na ulisema kwamba utapambana mpaka uone tone la mwisho? Akakujibu nini mara baada ya kumuuliza? Mama Ana aliuliza vile na huku alikuwa na shauku ya kutaka kujua zaidi. Alinijibu kiwepesi tu. Mama Masumbuko alizungumza vile kisha aliweka kituo. Alinyamaza mara baada ya kufika nyumbani kwa mama yake na Ana. Alikaa kwenye mkeka barazani, mama Masumbuko wakaziweka mboga zile mkekani. Mama yake na Ana alipitiliza ndani ambako alikwenda kuchukua ungo na kisha chombo kingine kwa ajili ya kuandaa mboga ile ya mapishi kwa ajili ya chakula cha jioni. Mara baada mama Ana kurudi sasa kwenye mkeka, mama Masumbuko aliendelea kuzungumza. Basi alisema kwamba ule ndio mwisho wenyewe. Mwisho wenyewe kivipi sasa? Mama Ana aliuliza pale na huku alikuwa anaonekana kwamba hakuwa ameelewa. Alisema kwamba kumpenda Ana isiyo sababu ya mimi kushindwa kufanya mambo yangu. Kumpenda Ana isiyo ni sababu ya mimi kushindwa kufanya mambo yangu. Nimegundua sababu ya Ana kunisaliti kiasi hiki ni pesa. Sina pesa, kwa hivyo bila kusudi nisije kusalitiwa tena siku nyingine ninapojiingiza tena kwenye mahusiano, basi natakiwa kuhakikisha natafuta pesa kwa nguvu hivi sasa. Jamani, sijamaliza shosti. Mama yake na Masumbuko alimkata kauli shoga yake mama Ana. Nukuu ya mazungumzo ya Masumbuko ilimwingia vizuri kabisa mama yake na Ana. Hakuonekana kabisa kufurahishwa na maneno yale ya Masumbuko kwa sababu hakuona kama kwa muda ule mfupi kijana huyu alikuwa anatakiwa kufika hatua hiyo ya kukata tamaa. Alichokuwa anakiamini yeye ni kwamba kama Masumbuko angeng'ang'ana kisawasawa katika kushikilia msimamo wake wa kutokumwacha Ana na akazidisha kabisa usumbufu hata kwenye mahusiano yao mapya, ni wazi kabisa hiyo ingekuwa ni njia nzuri ya pekee ya kuharibu kabisa mahusiano ya Ana pamoja na Zaki. Hata hivyo, mama yake na Masumbuko aliendelea tu kuzungumza. Na Masumbuko ameniagiza nije nikueleze jambo ambalo litafaa limfikie Ana mwenyewe. Jambo gani tena hilo? Mama Ana aliacha kuchambua mboga na kisha kubakia tu alikuwa anamtazama shoga yake usoni kwa shauku. Masumbuko anasema kwamba anampenda sana Ana na ataendelea kumpenda mpaka siku ambayo ataacha kabisa kupumua. Anataka maneno haya yamfikie Ana, lakini pia umwambie kuhusu kujiweka mbali naye ili kusudi asiwe kidudu mtu kwenye mahusiano yake mapya. Hataweza kumwona tena akiwa msumbufu kwake, wala hatamwona tena akiwa anafuatafuata kwa jambo lolote lile ambalo linahusu mapenzi. Na mwisho kabisa, kabla ya kuondoka hapo bustanini, alisema kwamba maisha ni mfano wa mwanadamu kuzaliwa na kufa. Kwa sasa, kwa kuifuata asili kama hiyo ya mwanadamu, ni wazi kabisa kwamba hakuna kingine chochote chenye kudumu milele. Mwambieni tu kwamba nilimpenda sana, ninampenda sana na nitaendelea kumpenda tu, lakini gari aliyopanda nauli yake imenishinda. Nimemwacha huru aende, na ndio maana na mimi ninakwenda pia. Ingawa sina uelekeo maalum kama wake, lakini naamini kwamba nilipo ndipo ulipo uhuru wa maisha yangu pia. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, sasa mama yake na Ana alikosa neno la kuzungumza kiasi kwamba alikaa kimya takriban dakika 2 nzima. Kimya chao kiliipa nafasi nzuri mikono yao kuweza kuchambua mboga ile ambayo alikuwa akiandaa kwa ajili ya kuipika. Na sio tu kwamba maneno yale yalimnyima nafasi ya kufikiria cha kuzungumza, bali yalibadilisha kabisa aina ya mazungumzo. Kwa pamoja sasa walijikuta walikuwa wanabadilisha mazungumzo yao na kuzungumzia mambo mengine kabisa. Walicheka na huku walikuwa wanafurahia mpaka muda wa mama Masumbuko kuondoka ulipofika. Juma la kwanza la ahadi lilipita vizuri kabisa, lakini Zaki hakufanya kile ambacho alikuwa anapaswa kufanya. Aliapa kwamba juma la pili ambalo nalo lilikuwa na siku timilifu zilizokuwa 7, angeweza kukamilisha jambo lake. Swala la kumpeleka Ana kwenye himaya yao kule katikati ya msitu wa Pande halikuwa ni tatizo kabisa. Tatizo ilikuwa na usiri na namna ya kuweza kukutana tena na yule mtu ambaye alikuwa anamuita baba. Ilikuwa ni kwamba ili akutane na yule mzee ambaye sisi hatukumuona kabisa kupitia kile kioo wakati akiwa anafanya naye mazungumzo siku ile akiwa ndani ya lile jumba Zaki. Hata hivyo tulimuona kiumbe huyu akiwa nje ya lile jumba mara baada ya gari la Zaki kuondoka. Tulimuona alikuwa anajitapa tu kwa maneno ya ajabu akidai kwamba ule ulikuwa ni wakati wa wao kuivamia dunia kwa kuwa dunia ilikuwa na wahitaji. Kwa hivyo kama Zaki alikuwa anataka kumuona tena mzee yule ama kufanya naye mazungumzo tena kama ambavyo alikuwa amefanya hapo mwanzo, ilikuwa ni lazima mwage damu. Hapa kwenye kumwaga damu ndipo hapakuwa pepesi kabisa, Kwa sababu ilikuwa inatakiwa iwe siri mno. Hilo sasa lilikuwa limesababisha kuchelewa kutimiza ahadi yake. Alitumia muda mwingi sana kuanza Zaki. Alijua ni bora hata kuchelewa, lakini atekeleze kuliko kuacha kabisa kufanya. Kuacha kufanya maana yake ni kwamba yuko tayari kupokea adhabu kali ambayo hakuwa anaweza kabisa kuihimili. Sasa atafanya kitu gani kusudi aweze kukamilisha yote kwa wakati mmoja? Ana aingizwe kwenye kile chumba cha siri na kisha afanye mazungumzo na yule mzee. Amweleze namna nyota ilivyosomwa ni nyota gani na kitu gani kilichokuwa kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya kafara itakayokwenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha yao. Mipango kabambe Zaki alikuwa anaipanga ipasavyo. Alianza kumzoesha mambo mengi ikiwemo kumvisha pete ya gharama kubwa iliyoundwa kwa vipande vya madini yasiyopatikana kiwepesi katika dunia. Alikuwa anamsafirisha kwenye miji mikubwa na kumtembeza sehemu nyingi za kitalii na makumbusho mbalimbali. Na wakati mwingine alikuwa anampeleka kwenye sehemu za kutisha, huku alikuwa anamuonyesha vitu na mambo ya ajabu ya kale. Lengo ilikuwa sio kujifunza. Alikuwa anataka Ana yazoe mambo ya ajabu ajabu ya kutisha ili kusudi siku moja atakapomtoa na kumpeleka kwenye jumba hili ambalo liko katikati ya msitu, basi lisiwe ni jambo la kushangaza sana kwa Ana. Mpenzi wangu jamani, mbona huku kuna tisha namna hii umenileta? Alizungumza pale Ana siku moja wakati wanaingia ndani ya mapango ya kale yaliyoko pembezoni mwa mji huu wa Mwavangero. Kwani unaogopa sana mpenzi? Jikaze bwana, ingawa najua kwa asilimia kubwa waingiao humu ni wanaume. Tazama kule mbele ambako tunaenda. Alizungumza pale Zaki. Sehemu ambayo alikuwa anaenda ilikuwa na mwanga na ilikuwa ni sehemu kubwa ya wazi pangoni humo. Kulikuwa kunaonekana wanaume wawili na wanawake wawili walikuwa wamesimama mithili ya wapokeao somo kutoka kwa mwongozaji wa matembezi yale kuhusiana na pango hili. Nilijua nitakuwa ni mimi tu na kumbe kuna wanawake wenzangu jamani. Alizungumza pale Ana. Alikuwa anaonekana kujawa na furaha mara baada ya kuwaona wenzake walikuwa wanapita kona nyingi kwenye pango hilo. Hata hivyo hawakuweza kabisa kutokea katika eneo hilo ambalo Ana aliona wale wanawake wenzake walikuwepo. Mpenzi, aliita vile Ana. Giza lilikuwa limetanda kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo ambalo walikuwepo wao. Zaki hakuitika. Alimwacha nyuma kidogo na kujifanya alikuwa anafunga kamba za viatu wakati Ana alikuwa mbele tu amesimama akiwa anamsubiria. Sehemu hiyo ilikuwa inamtisha zaidi Ana. Alipoita kwa mara nyingine tena, sauti yake ilikuwa inajirudia rudia kwenye pango hilo, lakini Zaki bado hakuitika tena. Mungu wangu, Zaki mpenzi, uko wapi jamani? Alikuwa anaogopa sana Ana na sasa alijua kwamba tayari alikuwa ameshapotezana na mwenzake. Aligeuka nyuma lakini hakumuona. Zaidi alikutana tu na kiza kikiwa kinaendelea tu kumcheka. Kurunzi ambayo alikuwa ameshikilia pia aliona sio salama kabisa kama ataendelea kumulika mulika ovyo tu, kwa sababu alikuwa anahofia huenda angemulika vitu vya ajabu hata akashindwa hata kujitetea. Alipotaka kuanza kupiga mayowe kwa hali ile, Zaki alikuwa sasa anasikika akiwa anakohoa tu na mwanga wa kurunzi ukaanza kuonekana ukija alipo yeye. Huyo ambaye umemtaja ndio alikuwa anategemea aje kusaidia katika eneo hili au? Aliuliza vile Zaki akionekana kwamba hakuwa anajali kabisa. Ni kama hakukuwa kumetokea ile hali ya kutokuonana kwa muda hivi. Unamaanisha Mungu ama ni nani? Kwani ulinisikia? Ulikuwa wapi jamani mpenzi? Niliogopa sana Mungu wangu. Acha uoga, mimi niko na wewe sasa hivi sawa? Badala ya kujibu hata swali moja kati ya yale ambayo alikuwa ameulizwa, akajifanya kutokusikia na kuzuka hivi. Sasa mbona hatufiki pale ambapo tuliona wale wenzetu wale? Na mimi nataka kupata somo kuhusiana na hili pango. Alafu nimeshangaa sana pia sisi kuzunguka wenyewe tu mpangoni bila mwongozaji. Kwa sababu vile ambavyo najua mimi ni kwamba huwa kuna mtu wa kututembeza na kutupatia maelezo. Unajua kabisa kwamba hii ni hatari sana, tunaweza hata kupotea humo humo. Alikuwa anaonyesha wasiwasi wake wa wazi kabisa Ana. Nilishakutoa wasiwasi mpenzi. Mimi nalijua hili pango kwa kiasi kikubwa kwa kuwa nimetembea humo kwa miaka mingi. Kwa sikuwa na sababu ya kuongoza na tu na mtu mwingine, nilikuwa nataka niwe na wewe tu mpenzi basi. Alizungumza vile Zaki. Kwa sasa mpenzi, hatuwezi kutokea pale ambapo tuliona wale wenzetu. Sijajua, lakini sina hakika kama tunaweza kutokea hapo. Hili pango liko na njia nyingi mnaweza kutokea, alijibu vile Zaki. Sasa Ana alikuwa ameshatembezwa sehemu nyingi za kutisha, na ilikuwa ni safari moja tu ilikuwa imesalia, nayo ilikuwa ni kumpeleka kule kwenye jumba la ajabu. Tabia ya Ana ilikuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa.
Hakuwa ni mtu wa kuweza kumsaidia tena mamake kazi za pale nyumbani. Yeye alikuwa na kiguu na njia tu muda wote. Kila siku asubuhi na mapema gari la kifahari lilikuwa linasimama nje ya nyumba yao, na alikuwa anatoka na huku alikuwa na mavazi ya gharama na huku alikuwa anaondoka zake. Hakujali kabisa kama mamake alikuwa salama ile asubuhi ama la. Alichokuwa anajali yeye ilikuwa ni mitoko yake tu kutimia basi. Alikuwa na aswa sana na mama yake, lakini ikawa ni sawa na kutwanga maji tu kwenye kinu. Siku zilikuwa zinazidi kuhesabika, naye hakujua chochote kilichokuwa kinaendelea tu nyuma ya pazia. Ama kweli walisema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza msituni, maana mjini kuna taa. Jasho lilikuwa likimtiririka mwili mzima na moyo ulikuwa unamwenda mbio kweli kweli. Hakuwa sehemu salama kabisa, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa amejihakikisha kwamba hayuko sehemu salama. Sio kama kulikuwa na viumbe wa ajabu ama kulikuwa na wanyama wakali waliokuwa na dhamira ya kumjeruhi. Hapana, lakini alikuwa ni mpweke kweli kweli. Sehemu ile ilikuwa ni mpweke na iliyokuwa na kiza kikali. Alikuwa amevaa gauni jekundu refu lililokuwa limefunika miguu yake. Hakujua kabisa muda ule alikuwa wapi, kwa sababu macho yake hayakuwa na uwezo kabisa kuona mbali kwa sababu ya kile kiza kizito. Kwani mpenzi, hapa niko wapi? Alikuwa anajiuliza pale Ana, na huku alikuwa anageuka huku na kule kusudi kuona kama kule kuna mtu yeyote karibu na pale. Alikuwa peke yake kabisa Ana. Alikuwa anaendelea tu kukaa hivyo kwa muda wa dakika kama 25 kimakadirio. Alikuwa amechoka mwili pamoja na miguu yake pia ilikuwa ni mizito kuweza kusogea mbele. Alitazama lile vazi ambalo alikuwa amelivaa. Lilikuwa ni lile gauni jekundu ambalo alikuwa anapenda kulivaa mara kwa mara. Gauni ambalo alikuwa amenunuliwa na Zaki na Zari siku ya penda nao. Lilikuwa ni gauni zuri ambalo alikuwa anapenda kweli kweli kulivaa, na hata Zaki alikuwa anapenda sana kumuona alikuwa amelivaa. Je, Ana tunaona yuko sehemu ilikuwa ni sehemu gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi inaitwa Siku Tatu Kabla ya Kifo Chake, na mimi naitwa Felix Mwenda.